Atapiga takbiratul ihram kwa kusimama, atasoma suratul Fatiha kwa kusimama, atasoma sura kwa kusimama, kisha atarukuu kwa kusimama. Shida yake ni kusujudu, pengine amefanya operation ya goti au nini, kusujudu ndio shida. Kwa hivyo lazima arukuu kwa kusimama akiwa aweza. Kama hawezi, basi atapiga takbiratul ihram, atasoma dua iftitah, atasoma suratul Fatiha, kisha atakaa. Madamu hawezi kusimama kwa muda mrefu atakaa. Lakini yule ambaye hawezi kabisa, atapiga takbiratul ihram kwa kukaa au kwa kuketi, kisha atasoma dua istiftah, atasoma suratul Fatiha, atasoma sura, kisha atakwenda rukuu. Katika rukuu ataweka mikono katika magoti namna hii. Kurukuu atakwenda, atainama chini na sami Allahu liman hamida, kusujudu atakwenda chini zaidi. Kwa hivyo ikiwa rukuu amekwenda hapa, kusujudu atakwenda chini zaidi, na mikono inabaki hapa hapa kwenye magoti. Kuna makosa mingi, watu wengine wanaweka mikono kwenye hewa. La, mikono itakaa hapa hapa kama ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa anasali katika ngamia wake akiitwa Qaswa, hali ya kuwa mikono ameiweka kwenye magoti na anainama chini zaidi, katika rukuu chini na katika sijda chini zaidi. Hivyo ndivyo anavyotakikaniwa asujudu, na haruhusiwi kusujudu kama katika hadithi ya Jabir radhiallahu anhu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alimzuru mgonjwa, yule mgonjwa akawa ameweka mto, ameweka pilo, anasujudia pilo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akavuta ile pilo, ikawa kuna mti au gongo, akawa ameshika mti anataka kusujudia kwa mti. Mtume sallallahu alaihi wasallam akampokonya. Kisha baada ya kumaliza kuswali akamsahisha kuwa haitakani, hairuhusiwi kusujudia katika kitu chochote kama pilo au ukuta au kitu chochote, bal utasujudia katika hivi hivi katika anga au katika hewa. Rukuu utakwenda chini na sijda utakwenda chini zaidi.